Nje wazee wengi wakipendekeza serikali kuzingatia wazee wa miaka 60 kwani hata ndio umri wa kustaafu kwa walioajiriwa.
Kule kuna viti vinawekwa, mnaweza mkakaa, namba itaitwa uje. 18, 19, 19, 20.
Kuna wengine wazee zaidi wako manyumbani hawajapata zoezi la kuja hapa. Sasa tunaomba watembelewe manyumbani, manake pengine mtu ni mzee na pengine miguu hawezi kutembea, si lazima afatwe hapo nyumbani ili kwamba apate riski naye.
Sasa mimi kama mimi, mzazi wangu sahihi ameambiwa na miaka 52, mimi mwenyewe na miaka 53. Mzazi wangu anaambiwa na miaka 52 na mimi ni mtoto wake wa tano, yeye mwenyewe atakuwa na miaka mingapi? Sasa nataka muangalie hii hali ya serikali, muangalie wale wazee kutegemea, msiangalie vile umri wa vitambulisho vile vilivyosema, muangalie na sura za wazee vile ziko.
Usajili wa kwa pamoja ni vizuri, lakini kama inawezekana, kwa sababu serikali iko na mkono mrefu, tunajua iko na administration yake kutokea kwa chifu mpaka mzee wa kijiji. Ikiwa yule mzee wa kijiji anaweza kufanya usajili chini akiwa na hawa maafisa, itakuwa vyema na bora zaidi.